Umoja wa Mataifa ni mdau mkubwa sana katika upatikanaji wa haki, na wao kuona huduma za msaada wa kisheria zinazotolewa chini ya Mama Samia, kwa maana ya kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria, imekuwa ni faraja kubwa sana kwa serikali kwamba hiki kinachofanyika hata Umoja wa Mataifa wamekiona kwamba kina thamani na kinawafikia wananchi wale ambao walikuwa wanalengwa. Kwa hiyo mimi kama kaimu mkurugenzi, kama mratibu wa kampeni, nimefarijika sana na nimeona sasa tunaenda kuungwa mkono kwa kiasi kikubwa sana na kampeni itakimbia sana, kwa sababu wao kuonesha wamethamini kampeni yetu ina maana kubwa sana kwetu kwamba sasa tutakwenda kupata wadau wengi zaidi, UN watatuunga mkono na tutawafikia wananchi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu masuala ya huduma kwa jamii, msaada wa kisheria sio ya serikali peke yake, ni ya wadau mbalimbali. Kwa hiyo tumefarijika sana kuona Umoja wa Mataifa nao wameunga mkono na wamethamini kile ambacho mama anakifanya katika kuhudumia wananchi. Sisi kama watumishi wa Wizara ya Katiba na Sheria, kwanza tunasikia fahari kubwa sana kuongozwa na viongozi ambao wanatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais, wanahudumia wananchi wao wenyewe. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwepo, alihudumia wananchi, lakini pia Katibu Mkuu tumekuwa naye siku zote hapa, anafika asubuhi anahudumia wananchi, lakini leo pia Naibu Katibu Mkuu ameungana na sisi pamoja na wakurugenzi wengine wa idara kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Na Mheshimiwa Waziri ni kwa sababu yuko safari, lakini na yeye angekuwepo hapa kuhudumia wananchi. Kwa hiyo sisi kama watendaji kwanza tunasikia fahari kubwa sana kuongozwa na viongozi ambao wako chini kabisa kwa ajili ya kuhudumia wananchi, kwa sababu tungekuwa tunapokea tu maelekezo, mwende mkafanye, mlete taarifa, lakini wao wako mstari wa mbele. Kwa hiyo sasa sisi tunapata nguvu zaidi ya kufanya kile ambacho wao wanakifanya, na ikiwezekana tukifanye kwa kiwango au kwa kiasi kikubwa zaidi ya kile wanachokifanya wao. Na wasihi wananchi waendelee kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupata huduma kwa hizi siku ambazo zimebaki, waje wahudumiwe na katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wahudumiwe na wakurugenzi, mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea, wasaidizi wa kisheria, wanasheria. Na katika mchanganyiko huo tunaamini kabisa kwamba tunafikia malengo yao, tunafikia shauku ya wao kuifikia haki. Kwa hiyo naendelea kuwasihi wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata huduma hizi katika kipindi hiki ambacho kimebaki. Lakini pia kwa zile ofisi zetu ambazo zipo, watu wa huduma wapo, kwa wale ambao wako mbali wafike kwenye zile ofisi zinazotoa huduma za msaada wa kisheria.
Mimi naitwa Thomas Karume. Nimefika leo katika banda hili la Mama Samia Legal Aid Campaign na nimefurahi sana kwa sababu kwanza nimepata huduma nzuri sana kwa ajili ya legal aids na nimepata matumaini ya kesho kuhusu mambo yangu binafsi na pia vijana na jamii ya Kitanzania. Kwa kweli nimegundua pia mbali na mimi na vijana wengine, kuna kundi kubwa pia la kina mama, unakuta wana watoto anahangaika, labda unakuta waume zao hawataki kusapoti watoto na vitu kama hivyo. Ukiuliza labda wanakwambia hawajui hata waanzie wapi na utaratibu wa kisheria unafanywaje, na labda hawajui labda legal aid wanapatikana vipi na vitu kama hivyo. Kuna mfano ukipita Masaki, Oysterbay, unakutana na wakina mama wana watoto hawana support wa waume zao hata wa shilingi 1000 kwa ajili ya mtoto au 2000 kwa siku au kwa mwezi. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya na nafikiri asiache, aendelee, kazi iendelee.
Sasa mimi kwa majina naitwa ndugu Magoye Ruchagula Machela, ni mwananchi ambaye nimekuja kwenye hili banda la msaada wa sheria kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nashukuru sana kwa viwango vya hali ya juu kwa muktadha ulio bora kwa ajili ya kupata msaada wa sheria ambao ni msaada mgumu na ni aghalabu sana. Wanasheria mara nyingi imekuwa ni sehemu ya gharama kumuona mwanasheria au kwenda kupata huduma zozote za kisheria ni gharama sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kitendo alichokifanya, kitendo cha kizalendo kutulinda na kutetea wananchi wake. Hivyo na hata mimi leo nimefanikiwa kupata huduma ya kisheria iliyo bora kutoka kwa wanasheria waliofika mahali hapa kupitia Mheshimiwa Rais. Hivyo basi nina kila sababu ya kuwaeleza na wananchi wenzangu walioko kila mahali Wafikie katika banda la watu wa sheria ili waweze kupata huduma iliyo bora kabisa kwa viwango vya hali ya juu. Wanasheria wasomi wenye uwezo mkubwa wanaweza kutambua na kuchanganua vyema kabisa masuala ya kisheria.
Asante, naitwa Dennis Peter Moshi, mimi ni wakili. Nimefika hapa kwenye banda la Wizara ya Katiba na Sheria kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kampeni yake ya msaada wa kisheria, Samia Suluhu Legal Aid Campaign. Tumetoa huduma kuanzia asubuhi, huduma zimeenda vizuri, tumepata wateja mbalimbali ambao kimsingi katika jamii yetu mahitaji ni mengi sana ya kisheria, na kama mlivyoona hapo asubuhi watu walikuwa wamejaa katika viti vyetu hapo. Tumewasaidia, tumetatua changamoto zao zile ambazo hazihitaji utatuzi wa papo kwa papo, tumezidirect sehemu mbalimbali na zitafanyiwa kazi kwa namna ya hayo madodoso yalivyo. Lakini vile vile ningependa kutoa wito kwa jamii nzima ya Kitanzania ambayo ina uhitaji wa sheria ifike hapa kwenye viwanja vya Sabasaba, wafike kwenye banda hili la Wizara ya Katiba na Sheria, mtapata huduma ni bure kabisa, ukarimu ni mkubwa na unyenyekevu, na hakika kabisa nia ni ya dhati. Lakini vile vile hii huduma imeshatoa hii kampeni imeshatoa huduma zaidi kwa Watanzania zaidi ya 490,000, na tunazunguka mikoa yote ya Tanzania ili kuhakikisha wale wenye uhitaji wa kisheria wanapata huduma. Na ikumbuke kwamba hii kampeni kwa kweli ni mapenzi na moyo wa dhati kabisa wa mama yetu mpendwa, rais wetu, katika kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa na equal access to justice, yani wanakuwa na hali ya usawa katika kupata haki. Na ndio maana unaweza kuona kwamba pamoja na kwamba serikali itunga sheria kupitia bunge ya msaada wa kisheria, lakini unaweza kuona pia tena kampeni hii inakuja kuongezea pale ambapo labda kulikuwa kuna mapungufu moja, labda hili jingine, labda watu wote hawafikiwi, na ndio maana unaweza kuona ni kampeni inayozunguka Tanzania nzima, na vile vile banda limekuja kuwekwa hapa Sabasaba chini ya wizara hii ya Katiba na Sheria. Kwa kweli kabisa haki ni ya Mungu, lakini unaweza kuona kabisa dhati ya rais wetu anataka kuhakikisha kwamba watu wanaifikia haki. Huu ni upendo wa hali ya juu. Na waombeni ndugu zangu wa Tanzania, tufike, tupate ushauri ambao utaweza kufanya tupate ile haki yetu.